Kutokana na muda wako tutakagua hii miradi kama hii iliyo hapa, ule pale na huu na pale ule wa ofisi. Allah akikujalia siku zingine utakwenda kutambaa katika siku zingine.
Kwenda kumalizia sehemu nyingine.
Sasa namkaribisha Sheikh Ali atoe ufafanuzi pia hapa ili tuweze kuendelea.
Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Asante.
Hili ni eneo la Waislamu ambalo lilitolewa na mzee mmoja anaitwa Mzee Hassan Kisambo. Pana wastani wa heka 30. Mwaka 2011 akiwa wakati ule shekhe wa mkoa ni Shaban Salum, mimi nilihamasisha msikitini kwamba lazima kama Waislamu tuwe na shule ya nasari na primary na sekondari. Kwa hiyo mzee yule alipotoa hili eneo, nikawa nimewashawishi Waislamu, tukaungwa mkono pia pamoja na Wakristo, tukaja na maturubai tukaweka kambi chini ya mwembe huu hapo, tukawa tunafyatua tofali, tunaletewa vyakula kutoka mjini vinakuja hapa mpaka tukafikisha tofali 43,000 tukazichoma tofali zile. Baada ya kuzichoma, tukaanza kujenga madarasa hayo, tukapata haya, tukapata yale kule. Baada ya kumaliza haya madarasa 6 na ofisi 3 na store 3, tukawa tumemwita aliyekuwa mufti wa wakati ule Issa Shaaban Simba, akaja mpaka Tabora akapata maradhi, akamuagiza Shabani Salum na Fatuma Mwassa aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati huo waje wamuwakilishe katika kuweka jiwe la msingi hapa. Kwa hiyo likawekwa jiwe la msingi. Mkuu wa mkoa wakati ule akawa ameahidi mifuko 100 ya simenti pamoja na bandari 10 za bati geji 28. Lakini pia mkuu wa wilaya wa kwanza Kaliua akawa ameahidi shilingi milioni 1. Mkurugenzi wa kwanza Kaliua akawa ameahidi shilingi milioni 5. Katika hizo aliyejaliwa kutoa ni yule mkurugenzi wa kwanza ndio aliyotoa shilingi milioni 2, hizi zingine hazikupatikana tena. Sambamba na hilo, tukaendelea na michango ya kawaida mpaka ilipotokea matatizo ya kawaida, nikawa nimeondolewa kwenye ushehe. Tangu hapo shule hii ikawa imesimama, haikuendelea tena, na tofali karibia 30,000 zikawa zimekufa zote hizo unazoziona kwenda kule. Uliponirudisha madarakani, tukafanya maulidi kwa ajili ya kuendeleza jengo hili. Katika maulidi ile ulipokwama kuja ukamwagiza Sheikh Jongo aje akuwakilishe. Katika maulidi ile Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili alituchangia shilingi milioni 5 ambazo ndo hizo zimenyanyua urefu, kwa sababu tulikuwa tumeishia hapo kwenye lenta, lakini ikaonekana kitaalamu shule ni fupi, kwa hiyo tukaongeza pamoja na kuipaua. Na tangu mwaka 2010 nachaguliwa kuwa shekhe mpaka kufikia leo, hizi zote ni jitihada tunazozifanya. Tunachangisha misibani kila pahala panapotokea msiba, wakati tunakwenda kuzika kwa majonzi, lakini wakati huo tunashukuru kwa sababu watu wanakusanyika, tutapata hela ya kuendelezea maendeleo yetu. Kwa hiyo katika miaka yote ninafanya kazi ya ushehe, hakuna mtu aliyonipa pesa nyingi zaidi ya mbunge huyu.
Mashaallah.
Kwa haya yote unayoyaona tunayoyazungukia, ni huyu ndio aliyonipa pesa nyingi.
Mungu atambariki, Mungu atambariki. Mashaallah.
Kwa hiyo tunadhani kwa kuja kwako sasa, ukituombea dua, huenda Mwenyezi Mungu akajalia. Hii ni nasari 1 na nasari 2. Tumeanza kuyapaua haya kwa pesa za mbunge na tunaendelea na jitihada kwa namna ambavyo atatuwezesha Mwenyezi Mungu, ili mwakani Mwenyezi Mungu akipenda tuanze na nasari. Wakitoka nasari waingie darasa la kwanza na la pili, wakitoka hapo waingie la tatu na la nne. Wakati huo tutafanya miundombinu mingine ya kuja kufyatua tofali zingine kama tulivyofanya mwanzo, ili tuendelee kuongeza majengo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mufti, kuna mtu anaitwa Profesa Kayumbo, yuko Dar es Salaam, ni mzaliwa wa Ulyankulu. Alipoziona jitihada hizi akawa ameniita Dar es Salaam, akanipeleka ubalozi wa Japani kwamba msaidieni huyu kijana. Nikarudi Tabora, wakati huo mkuu wa mkoa ni Fatuma Mwassa, akaniandikia barua kwamba jitihada hizi anazitambua. Shabani Salum akiwa shekhe wa mkoa, na yeye pia vile vile akaandika barua yake. Wale wa Japani wakaahidi kutoa milioni 148 kwa ajili ya kujenga administration block pamoja na kisima cha kudumu na madarasa 6 na umeme. Mtume anasema fi sirri baraka, katika siri kuna kheri. Nilikuja nikalitangaza hilo msikitini na nikawaambia haya majengo tuliyoyajenga, tutafuteni bati tuyapaue, wafadhili wakija wajenge yale ya kwao watukabidhi.
Ulipoharibu. Ulipoharibu.
Lakini sikujua kama walinitega au walikuwa wananiambia kweli. Wakaniambia sema, unataka tukupe pesa au tukujengee?
Nikaambia mimi nataka mje niwaonyeshe, mjenge, alafu mnikabidhi majengo.
Hiyo ndio sehemu
Tukakubaliana watakuja mwaka 2014 mwezi wa 3. Kwa hiyo nikaanza kupelelezwa ni nani mfadhili, ni nani mfadhili. Niliposema tu wafadhili ni ubalozi wa Japani, baadaye nilipigiwa simu naambiwa wamekuja watu kutoka Kaliua wanasema wewe ni tapeli, ile shule siyo ya Waislamu, ni shule yako, kwa hiyo tutakuandikia barua, tunaomba utusamehe kwa hilo.
ya lelo
Kwa hiyo aliandika barua ya maneno machache kwamba samahani shekhe, hatutofadhili tena ujenzi huo kwa sababu kuna tatizo limeingia. Kwa hiyo badala yake tutafanya mambo mengine. Tukawa tumezikosa zile hela mzee. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikawa nimekwenda ubalozi wa Japani pale, nikachukua BOQ zangu na ramani zangu nikarudi navyo kwa sababu havina kazi, viko nyumbani vimetulia. Kwa hiyo tuombee dua. Kwa kweli visiki nilivyo navyo Mheshimiwa Mufti, visiki nilivyo navyo njiani ni vingi sana na ninajikwaa sana.
ndio.
Kwa hiyo niombee dua nivuke salama.
Inshallah utavuka.
Karibu.
Inshallah taala.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, mimi kwa upendeleo Mheshimiwa mbunge apate dua maalum, dua rasmi ya pekee yake, alafu mwisho dua ya umma wote ambao tumehudhuria hapa, lakini pia tupate baraka zako na radhi zako Mwenyezi Mungu azipokee.
Kweli.
Mambo haya Mheshimiwa Mufti yaendelee vizuri.
Na isiwe ni hiyo ya milioni 5 tu. Alipopata taarifa mwezi wa 6 ule unakuja, akaja ofisini akakuta vile viti, akasema hivi viti na hadhi ya mufti havifanani.
Naam.
Kwa hiyo akawa ametutengenezea viti vya shilingi milioni 1.
Allahu Akbar.
Nimevificha pahala, ila kiti ambacho nakalia mimi niliapa sintokikalia mpaka uanze wewe ukikalia, alafu ukishaondoka ndio utakaa. Na vile haviingii hapo, vitaingia kwenye ofisi mpya.
Naam. Takbir. Haya Mheshimiwa Mufti.
Basi someni Alam Nashraha tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika.
وإلى ربك فارغب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah wa wada'na
لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika.
رفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyat al-abdan wa shifaiha wa nur al-absari wa diyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa someni tena labda shira moja kwa ajili ya Mheshimiwa DC, mkurugenzi, dasi na viongozi wetu wa serikali wa hii wilaya Kaliua pamoja na viongozi wengine wote. Mwenyezi Mungu awajalie taufiki na mashirikiano mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Asomeni labda shira nyingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aondoshe visiki kama alivyosema Sheikh hapa.
Alam nashrah wa wada'na alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika.
Atieni nia, nyosheni mikono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ij'alna mimman da'aka fi hadhihi sa'ati al-mubaraka fajabta wa sa'alaka fa'ataita wastaqalaka min atharati fa'akhadta wastaghfara laka min dhunubihi faghfarta.
Amin.
Rabbi a'tina la tahrimna wa zidna la tanqusna waj'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie viongozi wetu wa serikali, DC, DASI, mkurugenzi na wote wenye kufanya kazi chini ya DC hapa katika wilaya yetu ya Kaliua. Mwenyezi Mungu ajalie waweze kwenda vizuri na wananchi wa hapa na waweze kufanya kazi zao kwa uzuri na kwa wema na kwa taufiki. Na Mwenyezi Mungu awape baraka za aina mbalimbali na ujalie baraka mji huu wa Kaliua, watu wawe na maelewano, wawe na mapatano, ujalie wawe na neema, wafanikiwe katika yale wanayokusudia, lakini uwakinge na shari ya maadui, shari ya mahasidi, shari ya watu wenye dhamiri mbaya. Kila ajaye na shari wajua yake dhamiri ivunje asipate kusimama.
Mwenyezi Mungu jalie ondosha visiki na vitu vibaya na dhamiri mbaya kwa watu na mahasidi na wanafiki wanaoweza kuharibu kheri hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitaka ziendelee, kisha wakaja watu wabaya wakaingiza maneno yao. Mwenyezi Mungu anawajua kuliko tunavyowajua sisi. Na Mwenyezi Mungu anajua namna ya kuwadhibiti. Sisi tunawakabidhi kwako wewe, Mwenyezi Mungu utajua namna ya kuwafanya, lakini utukingie kila mwenye dhamiri mbaya mpya pia Mwenyezi Mungu mzuilie, kishajalia haya makusudio yaliyokusudiwa hapa ni kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla katika eneo letu hili la Kaliua. Sallallahu alaihi wasallam.